Katika dunia unapofuatilia kila kitu ni vigumu sana kufanikiwa katika maisha. Na ndio kwa maana mimi kusimama hapa mbele ni jambo la muhimu sana kwangu kwa kushuhudia, kwa kushukuru Mungu, sababu bila Mungu singelikuwa hapa ama singelisimama hapa. Na hii haimaanishi ya kwamba mimi kusimama hapa mimi ndio ninajua kupita wengine, lakini ni neema yenyewe Mungu ametupatia sisi sote, na ndio imesababisha mimi nasimama hapa kwa siku ya leo. Najua wiki zote hizi tumeendelea kuzungumza maneno ya Mungu, tumeendelea kuchangia neno la Mungu, na hii ni jambo la muhimu sana, sababu ukiwa Mkristo na bila neno ndani mwako, ni kusema kwamba ni vigumu sana wewe kusonga mbele, ni vigumu sana wewe kusonga mbele. Na ndio kwa maana wiki kadhaa zilizopita tulizungumzia kwa ajili ya kutembea pamoja, na tena tukazungumzia kwa ajili ya kutafuta umoja. Na hii ilikuwa ni jambo la muhimu sana, ya kwamba tujue ya kwamba sisi sote tuko hapa tumeitwa, na kwa gizi tumeitwa, kila mtu ameitwa kwa njia tofauti. Kila mtu ameitwa kwa kufanya kazi tofauti katika nyumba ya Bwana. Kumbe tunapokuwa tuko nyumbani mwa Bwana, kila mtu ni sherti atafakari ni kitu gani chenye Mungu alimuitia. Kila mtu atafakari ni kitu gani chenye inabidi anafanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na pia tulisema kwa kutafuta umoja, ndiyo tunaweza kusema tutafuta umoja, lakini umoja hatuwezi tukautafuta, sababu umoja unatafutiwa na Mungu. Mungu, sisi sote kukua hapa ni tayari Mungu ndio mwenyewe ametuweka hapa pamoja. Kitu cha muhimu kwetu sisi ni kuhifadhi ile umoja, maanake kuchunga ile umoja yenyewe tuko nayo hapa. Na unajua watu wakati wanapokuwa wako wanatembea pamoja, wanapokuwa kwa umoja, ni sherti mawazo na mafikiri yawe pamoja, yawe pamoja. Na mafikiri kukua pamoja ni kumaanisha ya kwamba watu wana malengo sawa sawa. Watu wana malengo sawa sawa. Lengo ni moja yenye watu wako kusudi watu waanze wakuwe mawazo, fikra yote ikukua fasi moja. Na hiyo ilitufunza vitu vingi. Na kwa jinsi tuko hapa kama vile wana wa Elohim, ni sherti tujue kitu gani chenye kinatusababisha sisi kukua hapa. Kwa nini tuko hapa na kitu gani tufanye ili tuendelee kukua hapa. Na hiyo itakuwa ni jambo la muhimu zaidi sana. Kumbe katika kila kitu chochote ni lazima kuwa na urafiki wenye nguvu. Ni lazima kuwa na urafiki yenye nguvu. Nisema kwamba neno letu la siku ya leo tuko tunaenda kuzungumzia kwa ajili ya urafiki wenye nguvu. Na katika urafiki wenye nguvu, unajua marafiki wa kawaida ni rahisi na ni wengi. Ni rahisi kuwapata na ni wengi warafiki wa kawaida. Sababu utatembea barabarani unakutana na mtu, munakuwa muko pamoja, munakuwa na ile urafiki wa kawaida. Lakini katika urafiki ndio ninaenda kusema kwamba nitazungumzia tu ngambo mbili. Kuna urafiki wa kawaida na urafiki wa kweli. Urafiki wa kawaida na urafiki wa kweli.
Sababu urafiki wa kweli si rahisi kupata. Rafiki wa kweli sio rahisi kumpata. Na ndio kwa maana Mungu anataka tuwe warafiki wa kweli kwake. Sababu rafiki wa kweli hawezi akafanya nini? Akakutrairi. Urafiki wa kweli hawezi akajitenga na wewe. Rafiki wa kweli ni yule mwenye iko na wewe kila mara, kwa shida yoyote, kwa raha yoyote, iko pamoja na wewe. Na ndio kwa maana sisi wa Kristo ama sisi wanadamu wote tunasema ya kwamba Mungu ama Yesu Kristo ni rafiki wa kweli katika maisha yetu. Sababu Mungu iko pamoja na nasi mahali pote. Iko mahali pote na sisi. Na ndio kwa maana wanasema kwamba Dieu est omnipotent. Oh, naweza nikasema hivyo sababu Mungu hatuachilie, iko mwanzo na mwisho na iko pahali pote, iko fasi yote. Kwenye sisi tuko na yeye ndio kwenye iko, na ndio maana tunasema kwamba yeye ni rafiki wetu wa kweli. Yeye ni rafiki wetu wa kweli. Na ndio kwa maana siku ya leo tuko tunaenda kuangalia kwa ajili ya urafiki, kwa kutaka kujua urafiki wa kweli. Tuko tunaenda angalia habari ya Daudi na Jonathan. Ni mfano mzuri sana wa urafiki wa kweli. Ni mfano mzuri sana wa urafiki wa kweli. Na ndio pale tutaenda kusoma hii hadithi, tutaenda ipata katika Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mstari wa 10 na sura 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Samueli wa kwanza.
Ndio tusome Samueli wa kwanza 18.
No, sura 18.
Ndio.
Mstari wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakadhidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa akampa Daudi, na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Hata ikawa walipokuwa wakienda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Unaona hii Hadithi hapa tayari inaenda kutuonesha jambo moja kwanza. Inatuonesha kwanza jambo moja, mawasiliano yoyote ama urafiki wowote ni lazima uanze kuko kisababu ya kuanzisha hayo mawasiliano yote. Kitu cha kwanza, unaenda kuangalia wakati tu mara tu baada ya ushindi wa Daudi dhidi ya Goliath, roho ya Jonathan ikaunganishwa na nafsi ya Daudi. Unaona pale, sababu Jonathan aliona Daudi ameshinda Goliath, na tayari hiyo ndio ikafanya nini? Ikakuwa kiunganisho cha Jonathan na Daudi pamoja. Ni kusema ya kwamba na sisi pia tuko hapa tunaunganishwa, kuko kila mtu hapa iko na mwenzake, na kuko kitu chenye kilimsababisha anakuwa na huyo mtu. Kama vile mstari wa kwanza yenye tu imeanza na kuanza, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Jonathan akampenda kama nafsi yake mwenyewe. Ni kusema kwamba urafiki wa kweli ni sherti uwe urafiki usiokuwa wa kuyumbayumba. Usiokuwa wa kuyumbayumba. Sababu ukipenda mwenzako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe, ni vigumu sana kuwa na vurugo na huyo mwenzako. Sababu hata kama vurugo zinavyokuwa, mtaangalia namna gani jinsi ya kufanya nini, ya kutengeneza. Najua kwa maana hapa kunakuwa kuko swali, je, kuna mtu yeyote katika maisha yako ambaye moyo wako umeunganishwa ama umefungwa naye? Sote tuko hapa, ni swali. Je, uko na mtu mwenye roho yako imeunganishwa naye ama imefungwa naye? Na kama uko na huyo mtu mwenye roho yako imeambatana pamoja na yeye, imeambatana pamoja na yeye, ni kitu gani cha kufanya? Ni kitu gani cha kufanya? Na ndio hapa katika urafiki wa kweli kuna sifa hizi tatu. Hizi sifa tatu za urafiki wa karibu. Mojawapo ni mwenye kufurahia ama mwenye kufurahisha. Kwa Kiingereza tunaweza kusema delighted, mwenye kufurahisha. Rafiki wa kweli ni rafiki mwenye kufurahisha. Kitu cha pili ni rafiki mwenye kutuendeleza ama development, maana kutuhimiza, maana kutuongezea. Na ya tatu ni mwenye kutuendesha. Unaona, ni mwenye kutuendesha, driven us. Kumbe neno la Mungu linakuwa liko na mambo mengi sana. Na hii maana urafiki mwenye kutufurahisha ni ule mwenye tunafurahi zaidi tunapokuwa nao na tunapanga mipango ya kuonana tena. Munapokuwa na urafiki wa kweli, ni sherti mukuwe munaonana, mukuwe munatembeleana, mukuwe kila mara munapokuwa pamoja munafikiri tu muendelee kuwa pamoja. So ni tunakuwa na furaha zaidi tunapokuwa nao na tunapanga mipango ya kuonana tena. Tunafurahia kuwa pamoja nao na mara nyingi tunapanga kukutana tena. Huyo ndio urafiki mwenye kutufurahisha.
Urafiki mwenye kutuendeleza, kwenye kutudevelop, ni rafiki wa kweli, kutusaidia kukua na hutusaidia kuwa bora kuliko sisi. Manake yeye iko mwenye kutudevelop, yeye iko pale, iko mwenye kutuendeleza. Tunapokuwa tumeshindwa kitu, yeye iko pale kwa kutusaidia, kwa kutuhimiza ili tuendelee kufanya kile kitu chenye tunaendelea kufanya. So na wanauliza, unaona rafiki ule wa kutudevelop ni ule mtu mwenye tunakutanana naye anaanza kutuuliza tufanye nini ili watusaidie. Kutiwa moyo na kuhusu kwao katika maisha yetu hutusaidia kuwa watu bora jinsi Mungu anavyotamani tuwe. Anavyotamani tuwe. Kuna mambo yenye inakuwa iko vizuri zaidi sana unapokuwa warafiki, musikale tu kwa kukua tu, kwa kuonana tu, kwa kusalimiana. Hapana, pia ni mambo mazuri ya kuanza kufikiria namna gani tunaweza tukaendelea, namna gani tunaweza tukasonga mbele. Njoo ile ule ni rafiki. Kwa ile urafiki wa kweli ni ule mwenye kutuendeleza, kutudevelop. Tunapokuwa pamoja naye anasema tufanye nini ili tusonge mbele, kesho mambo yatakuwa yako namna gani. Na ya tatu kegizi tulisema ni kutuendesha, kutudrive, maana driven us. Wanachangia uwezo wetu, tabia zetu na tabia zetu, na daima hutafuta njia za kututia moyo na kutuinua. Ni wale watu wenye ni rafiki wa kweli, ni ule rafiki mwenye tukiwa pamoja naye anafurahia maisha yetu tunaokuwa nayo, anakuwa na ile furaha. Kumbe iko pale kwa kutufanya nini? Kwa kutuendesha, kwa kutuendesha. Anapoona tunakuwa na madhaifu fulani, yeye iko pale kwa kuangalia namna gani jinsi anaweza tukafanya nini, kutuendesha. Hawa ndio marafiki wanaoleta mabadiliko makubwa katika maisha yetu, kwa sababu wanaona uwezo ndani yetu na wanataka kuchangia uwezo huo kwa kutafuta njia ya kutia moyo. Sio ule mtu mwenye anakuona anakukutana huko unafanya kitu cha kuleta mabadiliko, anaanza kufanya nini? Kukuvunja moyo na kuanza kukuambia, je, utaweza hiki kenye uko unafanya? Mbona weye haustahili kukua hapa? Hapana. Urafiki wa kweli wa kutuendesha ni ule mwenye anapotuona tuko tuna, maanake anapotuona tumesimama ama tumestack fasi moja, yeye yuko pale kwa kufanya nini? Kwa kutusongeza mbele, kwa kutuhimiza moyo, anakuambia ndugu yangu, uko unataka kuanza jenga nyumba ama unataka kuuza nyumba, ndio utauza nyumba, lakini utaweza kuuza nyumba, lakini inabidi unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Na kama unataka kukamata mortgage, kamata mortgage ya njia hii na hii na hii na hii na hii ili upate. Huyo ndio mtu, hapana ule mtu tu mwenyewe anafika tu pale na kuanza kukuambia, hey, unataka kamata mortgage, utaweza mortgage? Pengine si viko wanaishindwa. Hapana, sababu tayari hapo anakuambia ndio wengine wako wanaishindwa. Haimaanishi kama na mimi naweza nikaishindwa, hapana. Lakini ni kuchangia njia gani ninaweza kapitia ili nipate kufanyikisha kwa kupata hiyo mortgage.
Njia gani naweza nikafanyikisha nikipata hiyo mortgage kwa jinsi nitaendelesha kuilipa. Urafiki huchukua muda kujengwa. Marafiki wa kweli ni baraka ya thamani kutoka kwa Bwana. Tujue ile. Kama uko na rafiki wa kweli, sio huyo rafiki mwenyewe anafika kwako anaanza manake anaanza kukritikia watu wengine mbele yako. Jua ya kwamba huyo sio rafiki wa kweli, sababu anapokuwa na wewe na anaanza kukritikia watu wengine, anaanza kusengenya watu wengine kwenye wewe huko, jua ya kwamba huyo rafiki tayari ameshakuambia kusema kwamba umesikia na kuambia hivi kuhusu warafiki wengine, kumbe na wewe nitawaambia jinsi ulivyo. Ukiona ukiwa na rafiki anakuwa kwako anaanza ongelea maisha ya watu wengine, jua ya kwamba maisha yako pia na wewe yataongelewa kwa nafasi nyingine. Ule tayari anaanza jionesha mbele yako ya kusema kwamba mimi niko hapa ni kutangaza maisha ya watu wengine. Kumbe urafiki, tujue ya kwamba urafiki unachukua muda. Unachukua muda. Urafiki wa kweli, urafiki wa kweli una take time. Urafiki wa kweli sio urafiki wenye tu unakuya tu tak tak na unaendelea na unakuwa urafiki wa kweli. Bongo. Sababu urafiki wa kweli ni ule urafiki mwenye unachukua muda, munasomana, munaangalia, kila mtu anajua madhaifu ya mtu mwingine, na ndio pale ile urafiki unapokuwa hivyo, na mambo yote yatafanya nini? Yatasonga mbele. Na ndio kwa maana mimi nakuwa niko nakuwa naikala na moyo wangu uko nakuwa nauma sana kwa jinsi nilikuwa niko na warafiki, lakini ikifika shetani akatuingilia na urafiki ukafanya nini? Ukacheza. Ukacheza. Sababu tulipokuwa pamoja, shida ya mtu mwingine ilikuwa ni shida yangu, ilikuwa ni shida yake, na shida yake ilikuwa ni yangu. Na watu wakaanza kusema kwamba tunaanza tembe, manake sisi ni kama vile tuko tunachezana mchezo. Manake kufuatana kwa jinsi walivyoangalia masiliano, jinsi tunavyoishi, tunavyokuwa pamoja, watu wanaanza kusema hapana, hawa watu wana siri kubwa ndani mwao. Sababu haiwezekani hivi, haiwezekani watu waishi hivi. Shetani akaingia ndani. Kumbe tujue ya kwamba urafiki wa kweli ni baraka ya thamani kutoka kwa Mungu. Lakini marafiki wasio sahihi ni ushawishi mbaya ambao hutuangusha, kila mara. Unaona mtu unamuona kama ni rafiki yako ndio, unamthamani kama ni rafiki yako ndio, lakini mnapokuwa hamuko pamoja, ndio wa kwanza anaanza kuanza kusema, hey, mnajua fulani maisha yake ni hivi ni hivi, mambo ni hivi ni hivi. Na ndiyo maana ni muhimu sana kuthamini uhusiano wetu ili kuhakikisha kuwa yanainua na kutolea. So urafiki, hapa tunaenda kuangalia urafiki wa manake kujenga urafiki. Urafiki tuliangalia Daudi aliposhinda Goliati, tayari hapo nani Jonathan moyo wake ukambatana na Daudi, akapenda Daudi kama nafsi yake, akapenda Daudi kama nafsi yake. Kumbe kwa kujenga urafiki, uhusiano mzuri kama wa Jonathan na Daudi, kwa kawaida haujitokezi kirahisi, bali unadai kitu kutoka kwetu. Urafiki Kujenga urafiki ni lazima utudai kitu kutoka kwetu. Ni lazima tujisacrifice kwa kujenga urafiki. Na ndio pale unasema uhusiano mzuri kama wa Jonathan na Daudi kwa kawaida haujitokezi kirahisi. Hapana. Bali unadai kitu kutoka kwetu. Unadai kitu kutoka kwetu. Unadai kutoka kwetu. Na ndio hivi sasa urafiki, kujenga urafiki unahitaji wakati, time. Inabidi unakuwa na muda na mwenzako, inabidi unakuwa na muda na wenzako. So kitu cha kwanza, urafiki wa kweli utakudai wewe ni muda wa kuwa na wenzako, wa kuwa na mwenzako. Kitu cha pili, urafiki, kujenga urafiki utakudai kushinda, unaneke ushindi, ushindi utakudai. Na urafiki ndio utakuwapo na majaribu. Ndani ya urafiki kutakuwa majaribu. Utaona kwa kujenga urafiki mambo yataanza fika kati yenu na kusema kwamba hey, unajua hey, fulani hii fulani siku nasema sema hivi juu yako hivi na hivi, jaribu zitaanza kutokea. Wewe ndio unataka kuwa na unataka rafikiana na fulani huyo, kazi yako chunga sana jaribu. Na wewe sasa unaanza kuwa kwa ile jaribu, je, niendeleshe? Unakuwa kwa kipimo sasa, kwa kwanza kuangalia, je, niendeleshe kuwa na huyu urafiki ama namna gani? Mbona watu wanaanza mzungumzia hivi, wanaanza mzungumzia hivi, namna gani? Trial itafika, majaribio itakutokelea kwa kujenga, wakati mnaanza kujenga urafiki. Pia kwa urafiki inabidi tuwe watu wenye shukrani. Mtu anakutendea kitu, anakufanyizia kitu, kuwa na ile shukrani, sababu haujui ni muda gani umemchukua huyo mtu kwa kufanyizia kile alichokufanyizia. Inabidi tunakuwa watu wa shukrani, thankfulness. Tunakuwa watu wa shukrani. Wengi wanakuwa na warafiki, unapomfanyizia kitu anakuona kama wewe uko kiwerewere, sababu umeshindwa kufanya mambo yako, unaenda mfanyizia mambo yake. Lakini hakamati ile thamani ya kusema kwamba umemsamanisha, jo kwa maana umeacha vitu vyako kwa kwenda kumsaidia. Umejikana wewe mwenyewe kwa kwenda kumsamanisha yeye, lakini yeye anakuona kama wewe kichwa yako haitumiki vizuri. Itawezekanaje wewe mtu mzima ufanye mambo ya watu wengine, lakini mambo yako unaiachililia yaporomoke? Kwa nini? Na ndio hiyo inasababisha unaone huyo mtu anakuona kama wewe kichwa yako haifanyi vizuri. Anakosa kujua ya kwamba umemsamanisha, umejipenda kama nafsi yako, umemupenda kama vile ndugu yako, umependa. Na ndio kwa maana kwa kumuonesha ile upendo umefanya kitu chenye ungelipasha jifanyizia wewe, umemfanyizia yeye. Sababu umekamata kusema kwamba shida yake ni shida yako. Kumbe kwa hiyo haina budi we kuacha kwanza kufanya chenye utafanya kwa kwenda kufanya chenye yeye anahitaji kifanyike. Lakini yeye ile shukrani ni ya muhimu sana. Inabidi tukue watu wa kufikiria. Unaona tu mtu anafika kwako anaanza kuambia mambo yenye haieleweke, na tayari na wewe unafanya nini? Unaanza kumbana nayo. Hapana, fikiri ya kwanza. Je, hiki kitu ni yenye nini nataka nifanye? Je, kitatusaidia katika urafiki wetu kusonga mbele ama la? Mambo hii yenye tuko ndani itatusaidia sisi kwenda mbele ama hapana?
Na ndio kwa maana hapo tulipozungumzia kwa ajili ya kutembea pamoja, ni ya kwamba tujue ya kwamba sote Mungu ndio mwenyewe ametuweka fasi moja. Mungu ametuita tuwe pamoja, tuwe fasi moja. Mungu ametuita tuwe marafiki, tuwe marafiki, tuwe marafiki, tuwe wandugu. Kumbe tunapokuwa tuko pamoja, tuendeleshe ile umoja, ile umoja wetu, tuuhifadhi ile umoja wetu kwa kuuchunga, kwa kuuchunga, kwa kuchunga. Tuwe wawazi, tuwe wazi, transparency, tuwe wazi tunapokuwa tuko pamoja, tusikuwe watu wa kufichana fichana mambo. Tunakuwa watu wa kuhide hide. Hapana, tukuwe watu wenye tuko transparent, sababu mkiwa transparent mambo yote yanaonekana ndani mwenu, hakuna yale mambo yenyewe yanajificha ficha. Hapana. Na hiyo inakuwa nasababisha watu wengi sana, unapoona mtu, sababu hatuko wawazi, tunaikala na ile mambo ya ufichufichi ufichufichi, na ndio kwa maana kwa hiyo ufichufichi mambo yanapotokea tunakosa kuwa na uvumilivu, sababu hatujui kilichokuwa kikifichwa. Wewe utakamatilia kusema fulani alikusema hivi tayari. Sababu ya nini? Unasema ye ule mtu ndio hata mimi nakuwa niko naye, lakini simuonaki sawa, mambo yake inakuwa tu ni hivi, ama mambo yake yanakuwa tu hivi, anakuwa naikala na mie lakini na hana ile trust, maana yake hanitumainie kama mimi naweza nikakuwa niko hivi. Ni kweli kama alisema vile, inaweza kuwa ni kweli. Transparency, tuwe wawazi tunapokuwa tuko pamoja, tuwe wawazi. Na hiyo ndio shida yenyewe ilitupata, kutokukua uwazi kwa kitu, kutokukua uwazi ilitusababisha tunarudi nyuma, na tulikuwa watu wenye tuko tunasonga mbele. Ninapokuwa nasimama hapa, mimi nasema mimi sipendi kuwa kiongozi, kumbe ndani mwangu naficha, siko muwazi kwa watu, na tayari kumbe ndani mwangu napenda tu kuwa muongozi tu hapo, napenda tu nikuwa nipende tu kusimamia kanisa tu hapa. Na japo hiyo ndani niko naambia watu kusema kwamba mimi sipendi kuwa kufanya nini, sipendi kuwa msimamizi, sipendi kuwa muongozi ndani ya kanisa. Lakini ndani mwangu naficha watu, na sababu ndani mwangu niko na ile ficha uficha watu kusema kwamba mimi ninapenda kuwa kiongozi ndani ya kanisa. Sasa mabadiliko yanapokuwa njoo mnaanza angalia sasa mambo ya jinsi yanavyotokea, sababu sikukuwa muwazi, niko mufichi na ficha ficha mambo. Kumbe urafiki wa kweli, na mkitaka mtembee pamoja kwa ukweli, pamoja kwa umoja, ni sharti muwe wazi, msikuwe watu wa kufichana fichana, sababu mnapofichana fichana ndio pale shetani anapata nafasi ya kuingilia, mambo yakaanza kutoka nje, ndio shetani anapata nafasi. Tuwe wa kweli. Na hiyo pili, trustfulness, tuwe to trust each other, tuwe na tutumainiane ya kusema kwamba yes, tuko pamoja. Kumbe jinsi tuko pamoja hatuwezi tukafanyiniziana mabaya, sababu tuko pamoja, tuko pamoja kwa umoja, hatuwezi tukafanyiniziana vibaya. Tuwe na ile. So wakati, je, tunatumia muda gani na marafiki zetu? Muda gani yenye tunatumia na marafiki zetu? Ni swali. Hakuna, tujue ya kwamba hakuna uhusiano iwe na rafiki ama ukuwe na mke wako, ukuwe na watoto wako, ukuwe na watu wa kazi, hauwezi kustawi bila kuwekeza wakati wenu katika maisha yao. Ni vigumu sana. Kama hamuna muda pamoja, ni vigumu sana hiyo mawasiliano yenu kusonga mbele. Ni vigumu sana hiyo urafiki wenu kusonga mbele. Hata kama mnafanya kazi pamoja, lakini kama hamuna muda pamoja, Ni vigumu sana nyinyi kuendelea mbele. Ni vigumu sana kusonga mbele. Sababu hakuna mawasiliano yoyote ile inaweza kustawi bila kuwekeza wakati wenu katika maisha yao. So tukiwa na ushindi, tukiwa washindi, je, ni rahisi kwako kukamilisha? Unapoambia mtu kusema kwamba ndugu yangu, rafiki yangu, nitafika kutengenezea kitu. Je, unakamilisha? Unaenda kufanya kile kitu kwa jinsi ulivyoambia ule mtu? So furahia kile wanachopata na wanafahamishwa. Maanake unafurahia kitu wanachopata na unawaonesha ya kwamba unafurahia kitu chenye wako unacho. Ukaona mwenzako, ukaona rafiki yako ameuza gari, furahia na umuoneshe ya kwamba umefurahia kwa jinsi baraka hizo wamezipokea za kukuwa na gari. Wakiuza nyumba, furahia ya kwamba rafiki yangu Mungu amemubariki, na unawaonesha ya kwamba haleluya, Yesu ubarikiwe. Tunapashwa kufurahia mafanikio na ushindi wa marafiki zetu kama vile tunavyofurahia sisi wenyewe. Usikuwe pale sasa unaanza kuwa na mambo ya wivu. Mwenzako amefanyikiwa ama amefanyikisha, wewe sasa unaanza kuwa na wivu. He, vitu vimekuwa hivi. Hapana. Hapana, tunapashwa kufurahia mafanikio na ushindi wa marafiki zetu kama vile tunavyofurahia sisi wenyewe. Hizi ni nyakati za kuwapongeza kwa kazi walioifanywa vizuri na kufurahi pamoja nao. Umesikia mwenzako amejifungua, alikuwa mjamzito amejifungua, furahia, kuwa na furaha na uende ukawaonesha kwamba unawafurahia. Usikuwe naanza sasa wivu, wamezala tena. Hapa watu nao wanapenda kuzalazala tena. Utazalazala tu kila siku, kuwa na zalazala. Nini na nini. Hapana, furahia. Onesha furaha. Onesha furaha. Wende kuwapongeza, ongera sana. Ile ongera yako itoke ndani ya moyo wako, isikuwe ongera wa kutoka kwenye kinywa na moyo wako unasema hawa watu wanapenda kuzalazala na hawezi kwanza kusimamisha, hawezi kufanya. Hapana. Wapongeze. Wasema Mungu abarikiwe, sababu baraka hizi zote ni zetu. Urafiki wa kweli ni huyo mtu mwenye anafurahia mafanikio yako, mafanikio yetu. Huyo rafiki wa kweli ni huyo rafiki mwenye anafurahia mafanikio yetu, sio huyo mtu anapotuona tumefanyikisha anaanza kutusengenya nje. Hapana, hapana. Akiona tunakuwa na ushindi anaanza kutuangamiza, anaanza kutufanyizia mambo tofauti tofauti. Wale watu wameweza kufanya hivi namna gani? Vitu gani na vitu gani? Hapana. Furahia, utupongeze. Mulifanya kazi kabisa. Na hiyo kutupongeza itoke ndani ya moyo wako, sio kwenye kinywa peke yake. Sababu inapotoka kwenye kinywa peke yake ni inamaanisha kwamba moyo unaficha mambo mengi yenye kinywa haikutoa. Tujue ya kwamba kuko trial, majaribio yako ndiyo. So unakamilisha watu kwa sababu, manake unakamilisha watu kwa sababu unawapenda tu, si vile?
So wewe unakuwa na ile ukaribu na watu sababu watu wanakupenda, lakini wale wenyewe wanakuchukia, wewe unafanya nini? Na wewe unawachukia. Sisi tuko wa Kristo. Mungu amesema nini katika maandiko yake? Penda adui yako. Penda adui yako. Ule anayekuona kama wewe ni adui umfanye nini? Umupende. Ule mwenye anajitenga na wewe kusema anakuona ya kwamba wewe ni mubaya, wewe sababu umeokoka, wewe ni Mkristo, umupende na umuoneshe hiyo furaha ya kwamba unampenda. Unampenda. Usimupende tu sababu na yeye amekupenda, hapana. Kila mawasiliano kupitia majaribu na tamaa. Hata hivyo matatizo yanaweza kupungua tunapojifunza kushirikiana na wengine kwa njia isiyo na ubinafsi, wenye kujali. Wenye kujali. Mawasiliano yote kuna majaribu. Mawasiliano yote kuna majaribu. Mnapokuwa mko pamoja, kuna wengine kule hawafurahii. Kumbe wale wenyewe hawafurahii watawaletea mambo tofauti tofauti yenye itawasababisha nyinyi mfanye nini? Muachane. Muachane. Na ndio hivyo ilikuja. Mimi nilikuwa niko rafiki sana, tulikuwa rafiki sana na Haruna. Na Haruna. Lakini mambo yalifika na yakaambatana na kusababisha urafiki wetu ufanye nini? Ukatike. Yalifika. Hey, unajua namna gani? Fabrice kama iko nafanya hivi, iko nafanya hivi, na kama alikufikia kufanya hivi, kufanya hivi, ni sababu iko nafanya nini? Iko natafuta jitenga na iko na manake iko natafuta kukutraire. Na kuona njia ginzi ilivyo, anasema yes, ni kweli huyu mtu ni mtu mbaya. Majaribio, shetani na njia mingi sana. Na njoo kwa maana kama hatuwe wawazi sisi kwa sisi, ni vigumu sana mawasiliano yetu, urafiki wetu ustawi. Kila asiliano hupitia majaribu na tamaa. Hata hivyo matatizo yanaweza kupungua tunapojifunza. Matatizo yatapunguka kama tunajifunza kushirikiana na wengine kwa njia isiyo na ubinafsi ya kujipendelea. Hiyo itafanya nini? Itapunguka. Tu watu wenye kuwa na shukrani. Mwenzako anapokufanyizia kitu, sema asante, na ile asante isitoke kwenye kinywa, itoke kwenye moyo wako. Ninashukuru kwa sababu ni rafiki yangu. Asante kwa kunipa nafasi ya kukusaidia. Usione tu mwenzako amekufanyizia kitu kisha unaanza kumwangalia kusema hapana. Sema asante kwa kunipa nafasi ya kusaidia. Asante kwa kunisaidia. Tunapashwa kumshukuru Bwana kila wakati kwa kutubariki kwa urafiki mzuri. Hata hivyo, tunahitaji pia kutoa shukrani kwa marafiki zetu, kusema asante. Unapashwa kuja kwa urahisi na kwa dhati kwa midomo yetu. Manake kwa chochote wanachotufanyia. Na wanapohitaji msaada wetu, tunapaswa kushukuru kwa ajili ya ile ya kutupendelea ama ya kutupenda na kututhamini. Sababu kuna wengi wenyewe wanapoona watu wanapokuwa wako wanasaidia, wanaona kama ule mtu ni mkiwerewere, hana vitu vingine vya kufanya, na sababu hana vitu vya kufanya njoo amebakia tu ni kuwayawaya, kusaidiana saidiana, kusaidia saidia. Hapana.
Iko na vitu vya kufanya, lakini amewasamanisha ya kwamba nyinyi ni wandugu, nyinyi ni wandugu, na kwa jinsi nyinyi ni wandugu mumenitia ukaribu ama mumenitia katika maisha yenu. Kumbe tusaidiane, shida inapofika ni shida yetu yote, sote tusaidiane. Majaribu yanapofika ni majaribu yetu sote. Kumbe tuikale chini tuangalie namna gani jinsi tunaweza tukasahihisha hayo majaribu. Tuwe watu wenye kufikiri, kufikiria juu yao na sio tuwe sisi wenyewe. Hapana, tusijifikirie tu, tuwafikirie na wao pia. Unapokuwa na rafiki, ule rafiki wa kweli atakufikiria na wewe. Anapokuwa iko mahali ameona kitu kizuri kule na kuangalia kama hiki kitu kizuri kinahitajika tena, naye anakufikiria anasema, nakuwaka na rafiki fulani, nende niangalie namna gani jinsi kama na yeye anaweza kapenda hiki kitu. Kuja rafiki, nimeona kitu fulani huko, sijui kama na wewe unaweza kukipenda. Kuya twende pamoja, twende tukiangalie. Unawafikiria, na ile kuwafikiria inabidi inatoka ndani ya moyo wako, ndani ya moyo, sio tu. So kuwa mwangalifu kunahitaji kufikiria juu ya mtu mwingine, sio kujihusu sisi tu. Hapana. Inatiririka kutoka kwa upendo wetu na kujali, na inaweza kudhihirishwa kwa njia mbalimbali. Unaweza kaikala unapigia wenzako simu, unawajulia hali, unawaletea zawadi au ziara kulingana na hitaji yao. Hiyo yote inaonyesha kwamba wewe unafanya nini? Uko unawafikiria. Uko na rafiki yako unamletea presents, ule rafiki na anasema yes, asante. Kumbe rafiki yangu tu iko na hiyo yote. Ni lazima tuwe wazi, tuwe transparent. Unapoumia, mwenzako anapokuumiza, huhitaji au furaha uko tayari kuonesha. Mwenzako anapokuumiza wewe onesha furaha. Onesha furaha. Msameane, mwikale chini kwa kuonesha ile furaha. Itabidi nyinyi mnaikala chini mnatengeneza mambo yenyewe yameharibika. Mnatengeneza ili kujenga urafiki wa karibu. Ni lazima tuwe tayari kuwa wanyofu na wazi badala ya kujaribu kuficha udhaifu na maumivu yetu. Unapoficha udhaifu na maumivu wakati ndugu yako ama rafiki yako amekuchukiza, hiyo italeta hasara, sababu hauoneshe mwenzako kama ndini amekukosea. Sawa, wewe ndani mwako unabakia tuna ile sasa ndani ya moyo wako. Sasa ukimuona unasema fulani huyo si alifanya hivi, fulani huyo si alifanya. Hapana. Hapana. Tuwe wanyofu na wazi badala ya kujaribu kuficha udhaifu na maumivu yetu. Tunapasha kushiriki kwa uhuru pamoja, kwa uhuru. So mapambano yetu na urafiki yetu na urafiki wetu ni lazima tuangalie. So hii haimaanishi kwamba tunapaswa kufichua kila kitu. Hapana. Haimaanishi kwamba juu tumesema ya kwamba inabidi tunakuwa transparent, na kwa kile tunakuwa transparent ndio tufichue kila kitu. Hapana. Hapana. Tusifichue kila kitu kuhusu sisi ama wengine. Hapana.
Lakini ni lazima tuwe wa kweli na tuonyeshe kwamba sisi ni wale tunaonekana kuwa. Tusikale tu tena tuko tunaangalia angalia mambo yenye hii sijui kama iko namna gani. Hapana, mkweli. So ukiongea watu inabidi wanasema kwamba yeah, huyo mtu jinsi ameongea, haya yenyewe ameongea ni ya kweli, sio ya uongo. Hapana. Bali msingi wa ukweli, hatuwezi kujenga uhusiano. Ni lazima tuwe na hakika kwamba mtu mwingine anazungumza ukweli. Anapozungumza tunajua kwamba amezungumza ukweli. Na anapaswa kuwa na uhakika kwamba tunafanya lolote tulilosema. Tuliposema. Je, hii ni swali. Tumesikiliza, tumetafakari na tuko tunatafakari. Swali, je, una marafiki waaminifu na wanaojitolea? Ni kwetu kwa kujiuliza ile. Je, niko na marafiki wenyewe ni waaminifu kweli na wanajitolea kwangu kweli? Sasa ile unauliza ile swali kuhusu wengine, swali kwako kama kwetu sote, vipi kuhusu uhusiano wako na Yesu Kristo? Uhusiano wako na Yesu Kristo uko namna gani? Tumesikiliza namna gani jinsi inabidi kuwa mrafiki wa kweli, inabidi unakuwa na muda na mtu. Muda wetu uko namna gani na Yesu Kristo? Ukweli wetu uko namna gani? Je, tuko wa kweli tunaambia Mungu sisi, ama ukweli wetu ni uko namna gani kwa Yesu Kristo? Hiyo yote ni lazima tufikirie kama vile Wakristo. So ukitaka kuwa na mahusiano mazuri, anza na uhusiano wako na Yesu Kristo, rafiki wa marafiki wote. Yuko tayari kukutembelea ama yupo tayari kukutembea na wewe. Yesu Kristo, yeye yuko tayari kutembea na wewe. Ikiwa uko kwenye uhusiano mbaya na baadhi ya watu usiofikiri ni marafiki zako, chukua tu maelezo yako na uangalie maelezo yao na ujiulize swali: ninahitaji kubadilisha nini ndani mwangu? Ni kitu gani ninahitaji kubadilisha? Je, mawasiliano sisi tukiwa hapa, mawasiliano yetu iko namna gani? Je, mawasiliano yetu yako jinsi Mungu anataka yawe? Na maswali gani yenye tumejiuliza? Ni kitu gani chenye sisi kama kusudi tuendeleshe kuwa pamoja, ni vitu gani tunahitaji kubadilisha ndani mwetu? Ni vitu gani tunahitaji kubadilisha? Sio kile wanachohitaji kubadilisha, lakini ninahitaji kubadilisha nini? Jiulize. Sio chenye wao wanataka wewe ubadilishe, hapana. Chenye wewe unataka ubadilishe ni kitu gani? So unapoangalia hivyo na umuone Mungu akifanya kazi katika maisha yako. Unapobadilisha mambo kadhaa yenye wewe unahitaji kubadilisha juu ya kukuwa na watu wengine, Mungu tayari anaanza kufanya mambo makuu ndani ya maisha yako. Baraka zenye zilikuwa zinajificha ama baraka zenye zilikuwa zinafungwa kwa ajili ya hali zako zinaanza kufunguka, zinaanza kufunguliwa.
Sababu kuna baraka zimoja zinafungwa sababu ya hali zetu mbaya. Na unapoanza kujiangalia na kujichunguza, na unaanza kubadilisha mambo moja moja ndani mwako, na unaanza angalia, Mungu anaanza fungula mkono. Baraka zote zenye zilikuwa zikifungwa fungwa kwa ajili ya hizo hali zinaanza kufunguliwa. Mawasiliano mazuri, rafiki wa kweli. So unaona, kwa safari yako ya kuwa uko namna gani? Tumeangalia habari ya kwa jinsi tulisoma kwa jinsi Daudi aliambatana na Jonathan. Tumeangalia jinsi Daudi aliambatana na Jonathan. Wakati Daudi alipokuwa akishindana, na ukifuata ile habari ya Daudi na Jonathan, Jonathan wakati walitaka kuua Daudi huko chini huko, ukiendelesha huko chini huko, wakati walitaka kuua Daudi, Jonathan ndio alienda kusababisha wasimuue, kutorokesha Daudi. Jonathan alienda kutorokesha Daudi ili wasimuue, sababu baba wa Jonathan ndio alitaka kuua Daudi, sababu wakati Daudi alipomshinda nani Goliath, kulikuwa chuki hapo. Kulikuwa chuki hapo. Na hiyo chuki ikaanza kusababisha Daudi kuchukiliwa na kutafuta kuuawa. Lakini urafiki wake na Jonathan ni kusema kwamba, mfano tu, mimi niko hapa na watoto wangu, kisha mtoto wangu anakuwa na rafiki wa mtoto wa Bia Mungu, kisha ule mtoto wa Bia Mungu amefanya mambo yenye mimi, unaona, yenye mimi inanisababisha mimi nichukie mtoto wa nani, wa Bia Mungu. Lakini kufuatana mawasiliano ya mtoto wangu na mtoto wa Bia Mungu, mtoto wangu akafanya nini? Akatorokesha mtoto wa Bia Mungu ili baba asimuue. Urafiki wa kweli. Sio ile urafiki tunapokuwa tuko pamoja kisha unapofanya mambo sawa vile we na mke na mko wa rafiki, mke wa mwingine amefanya mambo kisha we mume na mke mnaanza ikalia, huyo mtu hivi na hivi na hivi, huyo mtu hapana. Kukue urafiki wa kweli kunakuwa umoja kati pale kusema kwamba hapana, haistahili sisi tufanye hivi, sababu huyu ni ndugu, kama ni ndugu yetu. Huyu ni ndugu mwenyewe ametusamanisha. Kumbe tunapofanya mambo haya kwa ajili yake si mzuri. Na ndiyo jinsi Jonathan aliponesha ka Daudi. Aliponesha ka Daudi. Sababu Daudi alikuwa kwenye shida kubwa sana. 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 Lakini hiyo mawasiliano yake ndio ilisababisha. So Sauli, unaona Sauli akamtoa siku, unaanza kuangalia kuna mambo mengi yenye tunaweza tukaikala na kuyaona kama iko rahisi, lakini kwa njia moja na nyingine sio rahisi. Ndiyo, kwa kujitolea kufanya mambo kwa watu wengine unaweza kaiona ni rahisi, lakini sio rahisi inapokufikia wewe kwa kuanza kufanya nini? Kujitolea. Na ndio kwa maana Sauli alikuwa alimchukia Daudi sana. Sauli alichukia Daudi sana. Lakini hiyo chuki kati yao ikaimarisha urafiki ama mawasiliano ya Jonathan na Daudi. Kumbe kuna mambo mengine yanaweza yakatokea ni kwa sababu usione kila kitu yanatokea tunasema eti ni jaribu. Hapana, kuna mambo mengine yanatokea juu ya kutuhimiza tusonge mbele. Yanatuhimiza ili tusonge mbele.
Unaona? Mimi kama mimi najua mambo ya kukuza kuza kwa magari ni sababu ya mimi kukuwa na gari. Niliuzaka gari yenye kuna mtu niliyomuona kama ni rafiki, nikamtumainia tu, nikafanya nini? Akaenda akanionyesha niuze gari. Kumbe yeye sasa alikuwa iko complot sasa. Mimi nimeuza gari kwa rafiki yake, yeye ni rafiki yangu na mimi nimeuza gari kwa rafiki yake. Sasa kumbe ile gari imesumbua rafiki yake kule. Ile gari kila wakati kuzimika zimika, kila wakati kufanya vitu gani. Kisha yeye sasa akaikala akasema, niko na rafiki yangu mwingine, kwa rafiki yangu nende nifanye nini? Nikaenda nikauza gari. Rafiki yangu ndio mwenye amenionyesha ile gari ya rafiki yake, mimi nimeuza gari. Yeye anajua hiyo gari ina shida, lakini amekubali mimi nende nikauze hiyo gari. Nimeuza hiyo gari kwa kuileta nyumbani. Mimi kwa kuleta gari nyumbani, siku ya kwanza mimi kuitia barabara ikazimika. Gari yenyewe nimeuza tu sasa hivi namna gani tu kuzimika? Ikanisumbua, nikaita watu ya tow, ikafika kuibeba gari, ikapeleka kwa mekanike kutengeneza. Ile siku kwanza ikanikula, kwa hiyo wakati ikanikula dolari 700. Kwa leo ile value ya ile hiyo pesa kwa leo ingepasha kuwa karibia ma $1500. Kwa hiyo wakati ilikuwa ni 700. Gari kafix, wakafix hiyo tatizo yenyewe ilisababisha inazimika. Gari imetoka kwa mechanic. Niko tena na gari naenda kazini. Kufika kukazi kule, kufika kukazi gari haitembee. Pu, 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 gari haitembee. Imekuwa namna gani? Mbona nilipeleka hii gari kwa mechanic ilikuwa haiwake? Hiyo wakati gari inawaka lakini tatizo haitembee. Naingiza mugia haitembee. Nafanya hivi gari haitembee. Namna gani tu tena? Naita tena wa mechanic. Ile siku nikachelewa kukazi. Sababu sikuenda tena kukazi, naenda kukazi namna gani? Nikipigia boss, boss, gari imeharibika huko, hakuna jinsi nifike. Ile siku ikakuwa ni hivi. Nikarudi nikapeleka tena gari kwa mechanic, nikaenda. Kufika tena kwa mechanic, transmission, kumbe ile gari ilikuwa iko na tatizo ya transmission. Sasa transmission ndio pale sasa ilikuwa imekufa lote sasa. Wakatengeneza gari tena. Kutengeneza gari manake kwa hiyo wiki tu karibia dolari 3,000 zote zikaenda kwa wiki, na gari nimeuza 1,500. Unaona? Gari nimeuza 1,500, lakini kwa wiki hii moja imenikula karibia double ya bei yenyewe nimeuza. Kumbe kila kitu kinafika ni kwa sababu. Hiyo wakati ilipofika hivyo, nilifanya namna gani? Ilinisababisha nijue mambo ya magari. Nikauza gari, ni lazima niangalie ile kweli gari imekuwa namna gani. Sababu hiyo matatizo iliponifikia hivyo ilinisababisha nifanye training, mechanic training ya kufanya tu maservice tu, ili katatizo wakenitokelea nijue namna gani jinsi ya kufanya nini, ya kukaresolve mbele ya kwenda kwa mechanic. Na ndio jinsi ilisababisha hiyo tatizo, ilisababisha mimi ikanipatia akili ingine na nikaongezea maarifa mengine ya kuanza kufanya kitu. Kumbe unapoona shida ndani ya urafiki, hiyo ni kwenda kuimarisha urafiki wenu. Na ndio kwa maana wazazi wetu walikuwa wanasema zamani huko, kama hamujapigana bado nyinyi, kama mko warafiki wenyewe hamujapigana, urafiki wenu bado sio urafiki. Sababu kila mtu hajue mawazo na fikra mwenzake. Na ile urafiki mnapogongana, mnagombana, na ule urafiki ikaendelea, hiyo ndio urafiki wa kweli. Sababu hapo hakuna tena kitu kingine kenye kitasababisha.
Sababu ni vigumu sana mutengane na murudiane, mufanyiziane mabaya, mupigane, mfanye nini na murudiliane tena pamoja jinsi mulivyokuwa mbele. Ni vigumu sana. Na ndio pale kwenye kuna msemo ambao inasema kwamba kitumbula kikianguka ni sherti hicho kitumbula kiwe na mchanga, hata ukisafishe namna gani kitakuwa tuna mchanga. Lakini ukaangalia namna gani jinsi utafune hicho kitumbula, sababu hicho kitumbula unakipenda na haupendi ukitupe, sababu ukikitupa utakufa njala na unahitaji kile kitumbula. Kumbe ukiangalia namna gani jinsi ukule kile kitumbula, jua ya kwamba ulipenda kweli kile kitumbula na hukupenda kiharibike. Na ndio jinsi urafiki wa kweli ulivyo. Mukigombana na mukirudiliana tena, sababu hapo kila mtu ataanza jifunza namna gani jinsi ya kuishi na mwenzake. Kila mtu ataanza jifunza namna gani jinsi ya kuendelesha ile umoja, jinsi ya kuendelesha ule urafiki. Mtaanza kuhifadhi hiyo urafiki, na mkisonga mbele, hiyo urafiki ni wa kudumu. Kumbe tunapokuwa hapa tuko pamoja, tuwe warafiki wa kweli, tusiwe warafiki wa kawaida. Unapoona kitumbula kimeanguka, unakitupilia, tunasema siwezi nikakula hiki kitumbula sababu hiki kitumbula ni chafu. Tuwe warafiki wa kweli wa kukamata hicho kitumbula, tunakisukula, tunakipuliza, tunaangalia namna gani jinsi ya kukikula. Ndio urafiki wa kweli. Unapoona mwenzako iko, sababu kila mtu iko na itilafu yake. Ndiyo, sisi ni wanadamu, kila mtu iko na mahitilafu zake, lakini tunapoikala na kuangalia namna gani jinsi tuishi kwenye zile mahitilafu sisi kwa sisi na kusonga mbele, hii ndiyo urafiki wa kweli. Mungu alibariki neno lake kwangu na kwako. Amen.